Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya Ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 11, tukianza na siri ya kwanza kabisa, kifo cha Lazaro kuweka rekodi ya Yesu kuwa ni Mungu. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 16 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naomba unifuatilie. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huo si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walizani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Nini cha kujifunza hapa? Yesu Kristo, misheni ya huyu Lazaro kufa alikuwa anaijua sana, na huko alienda kama tunavyoshuhudia hapa, wakataka kumuua, akaruhusu, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, akaruhusu mauti ya Lazaro ili akapate kuwashuhudia watu wapate kumwamini. Hata sasa Yesu bado anaongea na wewe, bado humwamini Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Kuna mambo mengi ambayo anafanya kwa watu wengi wanaoshuhudia, lakini bado unabisha. Anasema hivi, kama bado utakuwa unabisha, utaikosa mbingu, kwa sababu nyakati tulizo nazo hizi, mlango bado upo, unapokea watu kila dakika inayodunda wanaingia katika ufalme wake. Ni wakati wa kuwahi kuingia kwenye ufalme wake, ili usije ukaikosa mbingu, kama jinsi wana wa Nuhu walivyokuwa wamegairi na kushindwa kumwelewa Nuhu kipindi anatengeneza safina na kutangaza habari ya toba. Itakuja kuwa hivyo kwa watu ambao hawatamwamini Yesu Kristo. Watakuja kushangaa parapanda inakuja, kwa sababu Mungu hatabiliki, na Mungu ni Mungu mwenyewe, anajua siri ya unyakuo siku ya mwisho. Ni nyakati hizi unazoona watu tunahubiri injili ya ufalme, ni nyakati ameachiliwa Roho Mtakatifu ili kuponya roho za watu. Pengine naongea na mtu ambaye imani yake bado iko kwa watu, bado amini nguvu za Yesu Kristo aliyevaa mwili wa kibinadamu kuja kuniokoa ili tupate wokovu. Kwa hiyo nyakati hizi ni nyakati za toba na kumwamini Yesu Kristo, maana hakuna mtu atakayeirithi mbingu pasipo kumwamini Yesu Kristo. Siri ya pili, Yesu amfufua Lazaro. Yohana 11 mstari wa 17 hadi 44. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4.
Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu angelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa hai. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Naye Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangelikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, yani Lazaro, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Nini cha kujifunza hapa? Hapa tunathibitishwa jambo moja. Yesu jinsi alivyomfufua Lazaro ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho, maana yeye ndiye ufufuo. Tunavyoambiwa Yesu ndiye atakayetufufua. Lakini kitu cha pili hapa, anazidi kuwashuhudia watu waliyetaka kumuua kwamba yeye ndiye Kristo aliyetabiriwa nyuma na manabii wengi wanafahamu kwamba Yesu atakuja. Alikuwa anathibitisha wamwamini kwamba yeye ndiye. Na kwa hiyo Yesu Kristo alilithibitisha hili, na bado utukufu wake ukabaki pale, heshima yake iko pale pale. Hili tukio lipo mpaka leo na linahubiriwa mpaka leo, zaidi ya miaka 2000 lipo na linaishi kuthibitisha Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alifanya miujiza mikubwa. Mtu alikuwa amekufa siku 4, maana yake ameoza. Lakini Yesu Kristo pia anatufundisha, alikuwa na moyo wa huzuni, alionyesha jinsi gani Na misiba yetu ya wanadamu ambayo tunaipitia katika dunia hii. Maana alilia, alilia zaidi ya mara mbili, ndipo akamuita Lazaro, kwa sababu neno lake Yesu lina nguvu, maana yeye ni Mungu. Ndivyo alivyoiumba mbingu na nchi, jinsi alivyothibitisha kwa Lazaro kumuita. Na pengine naongea na mtu amwamini Yesu Kristo, hasa ndugu zangu wale Waislamu ambao bado wamekamatwa na fikra za kibinadamu. Ni nyakati za kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Siri ya tatu, njama ya kumuua Yesu. Yohana 11 mstari wa 45 hadi 57. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii. Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Nini cha kujifunza hapa Yesu Kristo katika siri hii ya Yesu kutaka kuuliwa? Yesu, kama we ni msomaji mzuri, alijitabilia yeye kwa sababu yeye ni neno, yeye ni Mungu, yeye ndiye alikuwa na mamlaka ya kuamua afe, ya kuamua asife. Ndiyo maana alisema kabisa mapema kwamba mimi nimekuja ulimwenguni. Kumbuka mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kumwaga damu yake kama sadaka. Mungu akipanga jambo lazima litimie, haijalishi utapitia changamoto gani, kwamba kwa Mungu akitamka neno lazima litimie, kama jinsi alivyosema katika kitabu cha Nabii Isaya, neno lake lazima litimie alivyopanga. Liko kama mvua inyeshavyo chini ya ardhi, mvua ikidondoka chini ya ardhi lazima istawishe mimea. Kwa hiyo hii inatushuhudia kwamba damu ya Yesu Kristo ni sadaka bora kuliko damu za wanyama pamoja na wanadamu ambao wamejitoa sadaka kwa ajili ya vitu, kuonyesha kwamba sadaka ya Yesu, damu yake imebeba neema na baraka za ulimwengu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliimwaga katika msalaba ili kunikomboa mimi na wewe. Nyakati tulizo nazo, tumia damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, tumia jina la Yesu katika imani, tumia nguvu za Yesu Kristo katika imani ili upate kutawala na Yesu Kristo katika ulimwengu huu, na baada ya ulimwengu huu kupita utakuwa pamoja naye. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.